Katokea hivi, usishangae, nimetangulia kuongea kwenye chombo cha habari. Baada ya kuja sasa mama Kanumba hapa kwenye huu mji, tukampokea kwetu, tulimkatia ndege, tiketi ya ndege. Alifika na ilala ndani ya nyumba hii hapo kwenye chumba, tulimtafutia chumba kizuri, tulimpikia vizuri. Umeona? Baada sasa ya hapo nikamwambia binti huyu anayemuona Kanumba ni huyu hapa. Ndiye anayemhudumia kila kitu, aliyekuwa anamwagiza mambo yote ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Wakaanza kuongea na mwanae. Kupitia huyo binti, na mambo alikuwa anaongea nayo ni mambo ya ndani na Steve na mama yake anayajua, mpaka akaanza kulia yule mama alilia tena akasema jamani mimi na pressure. Mbona mambo naongea kama vile niko na Kanumba humu ndani? Naomba basi kwanza nipumzike kwanza, maana nachanganya hisi kuchanganyikiwa. Sebule tumekaa pale sebule kwangu. Umeona? Baada ya hayo sasa Mama Steve akataka hela. Mimi sikuwahi kumwambia kwamba eti nimpange. Nilimwambia tu hivi, yale uliyoyashuhudia, maneno aliyokuambia mwanao, ongea media. Ndivyo nilivyoambia mimi mbele za Mungu hapa naongea. Ongea media watu wajue kama mwanao yupo siku atafanyaje? Atatoka. Yaongee. Akakataa, mimi siwezi kuongea. Mimi naogopa. Mimi siwezi kuongea kwanza na kesi ya Lulu. Nitaongeje sasa? Nikamwambia basi kama huwezi kuongea acha. Unaona? Akaniomba hela kwamba ili haya maneno niyaongee, yale ambayo yametokea sio ya kutengeneza, sio kama mimi ni mpanga, sijawahi kupanga mtu. Mimi sijawahi kupanga. Akaniambia nipe milioni 1 kama unataka haya mambo yaliyotokea huku niyaseme kwa watu, maana nikiyasema wewe nakupa umaarufu, maana mwanangu ni maarufu. Hii niyaseme, naomba nipe milioni hii, milioni 1 hii niyaongee yote ambayo yametokea huku, ambayo ameyaona sasa Kanumba hivi mara pombe mara hivyo, ili aseme hayo. Nikamwambia hivi, mama, siwezi kukupa nini? Siwezi kutoa hela. Kwa sababu gani? Mtoto wako yupo. Nikitoa pesa hata kwa Mungu kama vile nimetoa rushwa. Muone, tuka kama vile hili jambo ni la uongo. Hasa mimi kwani mimi Zumaridi ningekosa pesa milioni 1 kumpa mama Kanumba kwamba aongee yale maneno, aongee yale maneno? Nikose milioni 1 mimi mfalme Zumaridi milioni 1 milioni nikose ya kumpa? Ina maana pale pale kama ningekuwa kweli ninatafuta kiki, kama ingekuwa ni kweli natafuta uongo, ningempa ile pesa ili atangaze ule uongo kusudi watu waniamini kama mimi Kanumba ninaye. Kwa nini nilikataa? Ni maana Kanumba yupo. Na ipo siku nasema kwamba atamuona. Yeye aendelee kutukana, aendelee kuzihaki, aseme sana, lakini mwisho wa siku ni aibu. Naongea mbele ya dunia, na mbele ya Tanzania nzima, na mbele ya watu wote, Kanumba yupo. Na ipo siku moja utamuona kwa macho ya damu na nyama, na dunia watamuona, na sio yeye peke yake, wapo wengi watamshuhudia, mtawashuhudia kwa macho ya na sio hata muda mrefu. Hawezi kumpangia Mungu. Maana mwana Steve ameletwa na Mungu. Mungu amekula gharama kubwa sana kumtengeza Steve mpaka kumrudisha kwenye hali yake. Maana Steve sasa hivi sio zombie. Sababu yule binti ambaye anamuona Steve sasa hivi amesafiri. Sasa hivi ningekwambia hapa, angeongea hapa Steve sasa hivi hapa Steve angeongea. Yaani angeongea hapa sasa hivi. Sababu yule anayemuona kwamba hayupo. Lakini pia naweza nikamuinua hata mtu mwingine sasa hivi, hata sasa hivi tu hapa nikamuinua mtu kwamba hebu mfuate Steve aje aongee jambo hapa. Sina uongo, nimetumwa na Mungu. Na haya mambo nilionyeshwa kama jinsi nilivyosema. Kama nilichukuliwa na Mungu kwa umbo la simba, nikapelekwa mpaka kuzimu, niko darasa la 3, nikaonyesha misukule jinsi ilivyonifuata. Nadhani niliongea. Nadhani nimeongea darasa la 3. Na ndicho kilichotendeka mpaka sasa hivi naishi na hao watu. Wapo katika wapo. Sema kwamba ukisema kama mtu akija kwa kuforce kama niwaone, huwezi kuwaona sababu huyo ni Mungu, huwezi kumforce. Ukifika wakati wake anawatoa. Wewe mama Kanumba pamoja na Wastara, Wastara na yeye nasikia amenichukua na mimi najibu hapa. Japokuwa sijasikiza clip ya Wastara. Nasikia ile Wastara ameongea kuhusu Sajuki. Sajuki yupo. Naongea tena hapa. Yupo. Yupo hata hapa napoongea yuko hapa anachukua. Najua kibinadamu naweza nikaonekana taila mkubwa sana. Yaani kibinadamu naweza nikaonekana ni mwehu, Zumaridi amekuwa mwehu, ametoka magerezani amekuwa chizi huyu taila, lakini ndivyo.